The Green Voice. Yes, we are green.
Pia Tulia Trust kama taasisi imefadhili pia, lakini TRA nao wapo hapo uwanjani wamedhamini mbio hizi.
Kwanza kwa majina naitwa Frida Kungo. Mimi ni mjasiriamali, naishi hapa Mbeya. Kwa kweli mimi nafanya biashara ndogo ndogo, nauza vinywaji, nauza mandazi, nauza karanga, pipi, kila kitu.
Tunao Achimwene, hawa wataalamu wa usafishaji. Tunao pia Jaji
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa Mheshimiwa Tulia. Kila anapokuja sisi wamachinga wajasiriamali tunafaidika sana katika biashara, kwa sababu tunauza kuliko tunavyouza kila siku.
wanaendelea kutoa huduma hapa. Azania Bank wametoa ufadhili pia wa Tulia Marathon 2025.
Kwa hiyo huwa tunamwombea angalau anakuja hata kila siku, kwa sababu tunajua akija tu sisi lazima tunanufaika.
Yaani mwitikio wa watu ni mzuri, hata kiafya sisi wenyewe ni vizuri sana.
Okay, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Yaani tumeenda vizuri, nimekimbia maili 5 na nimefikia mpaka mwisho.
Sasa ni ratiba nyingine ya kipindi cha utoaji wa zawadi.
Nilikuwa ni mtu wa kwanza kufika hapa kabla hata mheshimiwa wangu hajafika.
Tunaanza na kilomita 42 kwa wanaume. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, utatoa washindi wa mara popote mlipo, haraka haraka tuje hapa, na tafadhali tunaomba angalizo t-shirt ya Tulia Marathon.
Kwa hiyo nimeshajiona mwili wangu uko vizuri sana. Sababu kila kazi ambayo unaifanya inaifanya ukimbie. Kwa uwezi ukafanya kazi ambayo ya kukaa. Hata unapofanya biashara ukimbie. Tulia mwenyewe anavyoifanya anaifanya tutulie, tukimbie wana Mbeya.
Naomba hapa mbele.
Anapofanya na atafanya ni Tanzania nzima tukimbie.
Watakaofuata ni wanaume kilomita 21.
Anaenda kama mama yetu Mama Samia anapokwenda, anavyoiendesha nchi ya kukimbia, sio tutulie.
Joseph Baba, Josephat Kisemo na Matayo Som.
Lazima tunapofanya kitu cha kukimbia, sio jadi ya kutulia. Wameshaamka, wamejua maana ya afya ni nini, na ndio maana unaona mtiti wa watu umeshajaa. Biashara zao ndogo ndogo wamenufaika, wenye bajaji, wenye bodaboda wamenufaika, kwa sababu walikuwa wanakimbia tu kupanda bajaji hiyo hai kwani kuja kukimbia. Kwa hiyo Mbeya tumenufaika kibiashara.
Wito wako kwa vijana, kwa sababu vijana wengi unakuta hawakimbii. Nyie watu wazima mnakimbia vipi? Wito wako kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana, naomba wajitokeze. Mimi hapa ni mtu mzima, ni mzee, lakini nakimbia kutokana na ujana wangu nilivyoanza.
Wanamichezo, tuendelee kusogea karibu.
Mimi nimeanza nikiwa mdogo sana kukimbia. Nimekimbia mpaka Songea na Mwinga Mwanjara, nimeleta hadi kombe hadi mkoa. Kwa hiyo nawaita vijana, naomba nao waingie.
Kilomita 42 wanaume, Paulo Makia akarudisha
Kukimbia ni afya, kukimbia ni mchezo.
Mimi naitwa Didi Mwainunu. Yaani mbio hizi kwa wanambeya tumefurahi sana. Kwanza anatupa afya, tunamshukuru sana mbunge wetu, tunamshukuru mno kwa kutuletea fursa kama hii. Sasa hivi tuko vizuri, tunakimbia, tumefurahia kwa kweli. Mbunge wangu, na ninawaomba na wadau wengine waige tabia ya Dr.
wanaume kwa wanawake. Wachezaji tukimbie, na kama hayupo basi tunaomba mwakilishi,
Tulia. Sio kwamba ana uwezo, ana moyo tu wa kujitolea kwa sisi wa Tanzania, wananchi wake.
tunaomba mwakilishi haraka.
Hana hela kusema na hela nyingi, hana hela, ni moyo wake tu wa kipekee, na tunamwombea kila laheri. Wanambeya, yeye mwenyewe anatambua kwamba wanambeya wakoje. Binafsi tunampenda na tumemkubali sana mbunge wetu, na tunamwombea usiku na mchana, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi,
Kilomita 42 wanaume, Paulo Makia tayari yupo hapa.
amuondolee fitna juu yake.
Tunahitaji Akakwisia Jonathan na Nestori.
Mungu tunamwombea sana, msaidie.